Tunapozungumza tayari maboma yameshakamilika na simenti ya kuendeleza ipo, lakini hawezi kuendeleza kwa sababu maboma yale bado hajaezekwa na ile simenti sasa inaharibika. Tuna mifano kwa sababu, kwa maana kwa mfano pale Busega tuna mifuko 718, ukienda kule Songwe kuna zaidi ya mifuko 1000, ukienda kule Mlele kuna zaidi ya mifuko 800 ambayo ipo na sasa muda wowote inaweza kwenda kuharibika kama hatutapata fedha za haraka kwa ajili ya kunusuru miradi hii. Lakini wazo la Mheshimiwa Rais ambalo tunampongeza sana kwa kuja na wazo la ujenzi wa VETA kwenye wilaya ambazo zilikuwa na VETA ni wazo jema na lina tija kwa Watanzania, kwa ajili ya wale Watanzania ambao sasa wanaweza kujiendeleza kwenye VETA zetu kwa shughuli ndogo ndogo zikiwemo shughuli za upishi, fundi cherehani na kazi zingine, kupata elimu kwenye VETA zetu. Miradi ni mzuri.
Asante. Dakika 5, asante.
Tatu.
Mheshimiwa, muwe na nidhamu kwa kwenye bunge. Niombe sana. Kwanza uruhusi kuzungumza na mimi. Kisha kwa mujibu wa kanuni. Na wewe Esther ni mbunge siku nyingi sana, lakini unapenda tu chokochoko. Ukinizingua nitakuzingua. Behave yourself. Kama una tatizo na mimi unamwandikia barua katibu. That's how it works. Kaa chini, kaa kimya.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja Wizara ya Fedha ipeleke hela Wizara ya Elimu ili miradi hii ikamilike kwa wakati.